Nafasi hii, Baba Askofu, nikuombe msamaha kidogo kwa sababu hawa watu ambao mimi nawaongoza pande hii ni watu kidogo wanazidi. Leo tulikuwa tumekuja kanisani, lakini wamepitisha mambo, imeingia katika ulingo wa siasa sana. Pili, mimi nataka niwashukuru ndugu watu wa Makueni kwa kutukaribisha hapa tena kwa siku ya leo. Nimshukuru Baba Askofu Kariuki kwa kutualika, na leo nilisema liwe liwalo lazima nifike kwa sababu ile mwaliko nilipata wakati ule mwingine sikuweza kufika, lakini leo namshukuru Mungu ametupatia nafasi tuungane na waumini na wananchi pamoja na viongozi wa hapa Makueni tuweze kwa heshima tujenge kanisa hapa Makueni kwa sababu najua ndio mapenzi ya Mungu kwetu. Vile vile mimi nataka niwashukuru ninyi nyote kwa kuombea nchi yetu, kuombea serikali yetu katika national government na county government, ndio sote tuweze kuwatumikia na vile vile tuweze kutambua na kujua mapenzi ya Mungu kwa taifa letu la Kenya, ndio tuweze kutekeleza. Mimi nimefika hapa leo kwa sababu ya mwaliko wa askofu, lakini hata na hivyo mimi si mgeni hapa Makueni. Nilikuwa katika uwanja huu mara nyingi wakati wa mambo ya maendeleo, wakati wa siasa, tulikuja hapa maombi. Nimesimama mara nyingi hapa kwenye soko ya Makueni na sehemu mbalimbali hapa Makueni, na mimi nataka niwaambie ndugu watu wa Makueni, asanteni sana. Mara tukifika hapa mnatukaribisha, na nyinyi ni watu wazuri, watu wa Mungu. Asanteni sana. Viongozi wetu wa hapa wamesema kwa kirefu mambo yanayohusikana na mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Na mambo ya maendeleo ni ya muhimu kwa sababu ndio nafasi tuko nayo wakati tunangojea kwenda mbinguni. Bado tuko hapa na nafasi kidogo. Wakati maaskofu wanatupangia vile tutaenda mbinguni, na sisi tunapanga vile tutatumia ile muda tuko naye hapa, tupange barabara, stima, nini, vitu kidogo kidogo, tukingojea kwenda mbinguni. Na nashukuru sana kwamba nilisimama hapa mapema, nafikiri mwaka uliopita ama the previous year, na nikasema niko tayari kufanya kazi na viongozi wote waliochaguliwa, kwa sababu mi naamini hakuna kiongozi anachaguliwa kwa bahati mbaya. Kila kiongozi anachaguliwa kwa mapenzi ya Mungu. Na kwa hivyo nikasema MCAs, wabunge, governor wenu, senator na kila mtu, mambo ya uchaguzi tumemaliza, sasa tuungane, tushirikiane, tupange vile Kenya itasonga mbele. Mimi bado niko na msimamo huo, nataka tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Nataka niwashukuru wabunge, wananisaidia katika kupanga mambo ya serikali kuu. Wabunge wanapitisha sheria, wananisaidia mambo ya policy, na magavana wetu pia nashirikiana na wao, kwa sababu katiba ya Kenya inatuamurisha tuunganishe serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti ili maendeleo ipate kasi. Kwa hivyo asanteni sana viongozi wenzangu kwa kushirikiana pamoja na mimi na sote katika mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nitasema tu mambo machache ambayo nimeulizwa na hawa viongozi, moja wapo ikiwa ni nilisimama hapa na nikawaambia Ile mjengo ambayo imejengwa pale ya manyumba imejengwa karibu miaka 30. Nitatafuta contractor tumalize, na mbali na hiyo nyumba 200 nitaweka mpango ndio tujenge nyumba 1000 pale. Tumemaliza mambo yote. Ningekuwa nimekamilisha mapema, lakini kuna watu fulani walinifanyia maandamano hapo katikati nini nini, hawa kina Maanzo na wengine. Hata ngawaje saa hii wananiambia wao ndio wamechelewesha hii kazi, tungekuwa tumesonga songa, lakini sawa. So mimi nataka niwaeleze ya kwamba Jumatatu, this Monday, contractor anakuja kuendesha hiyo kazi. Nimeshamwambia governor ya kwamba anisaidie kuhakikisha kwamba pale tunakubaliana. Contractor tayari tumempata, tumeweka pesa ya kutosha na tutakamilisha ile nyumba 200 ziko pale, na tutajenga ingine 700 na kitu ijae 1000. Na ni kwa sababu nilisimama hapa sokoni na nikawaambia vijana wa hapa nitakuwa na mpango ya wao kupata ajira. Mimi nataka niwatangazie vijana wa Makueni, kuanzia Jumatatu tutahitaji vijana karibu 1000 pale. Kama wewe ni architect, engineer, quantity surveyor, electrician, plumber, mason, carpenter, electrician, mtu ya mkono, mtu ya kutengeneza uji, nini, mkuwe pale. Na sio hapa peke yake, tuko na mpango ya nyumba karibu 3,000 zingine katika miji mingine katika kaunti yetu ya Makueni. Vile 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 viongozi wamesema hapa, nilisimama hapa dukani nikasema pia tutakuwa na mpango ya kuhakikisha kwamba wafanyabiashara sokoni wanafanya biashara mahali kuna heshima, mahali kuna taa, mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali kuna usafi. Tayari mnajua na viongozi wenu hapa wabunge wanajua, tume award contract ya soko 5 hapa Makueni, ikiwemo soko yetu hii ambayo iko hapa. Tumeweka zaidi ya shilingi milioni 350 kwa hiyo mpango. Mimi nataka niwaulize viongozi wa hapa, nimekubaliana na governor. Governor ameniuliza ya kwamba ndani ya wiki 2 ahamasishe wananchi ndio tukubaliane, ili wale wanaondoka mahali tutajenga soko wajue tukikamilisha ujenzi wa soko watarudi mahali pale wakiwa na nafasi ya kuendesha biashara yao mahali ambayo tumefanyia kazi. So Bwana Governor and your team, I agree with you, let us join forces. Na kama kuna mahali ambapo tumependekeza kujenga soko na mnaona ya kwamba pengine tungepeleka mahali pengine pazuri zaidi, tuko tayari kukubaliana na nyinyi. Kwa mfano, nimeambiwa pale Kathonzweni kuna mahali ingejengwa soko Kathonzweni itself badala ya mahali ingine iko kona. So tutaendelea namna hiyo and we are going to work together because ile ya muhimu sio mashindano ya viongozi ama mashindano ya serikali hii na serikali ile. Ya muhimu ni wananchi wapate mahali pazuri pa kufanya biashara, na katika harakati hiyo pia tuhakikisha kwamba vijana wa Makueni, vile vile vijana wa Kenya wanapata nafasi ya ajira. Hiyo soko 5 tunajenga hapa Makueni, sio Makueni peke yake. Tunajenga soko zaidi ya 500 Kenya mzima, kwa sababu I made a commitment to Mama Mboga that they are going to work in a place with dignity, with water, with sanitation, proper electricity, and in an organized manner. And I want to keep that commitment. So tunashirikiana na hiyo ndio tunataka. Vile vile mimi nataka niwashukuru viongozi wenzangu hapa, wametetea wale tumeketi upande huu. Wameniambia kuna mtu fulani hajapata kazi, kuna mtu fulani hajapata kazi. Hawa wameketi hapa kwa red carpet, wako na maji, wamekaa viti mzuri. Mimi naomba viongozi, wakati mnatetea hawa, please mkumbuke kuna hata wale and if anything wale they are more deserving. Tuko na vijana wengi zaidi ya milioni 4 Kenya wamemaliza shule, wako na certificate, diploma, degree, hawana kazi. So ya muhimu zaidi, na hawa tutapangana sisi hapa. Maneno ya hawa msiwe mnalete hapa, mnanitafuta kwa ofisi. Mkikuja hapa semeni maneno ya wale. Ama mnasemaje? Si maneno ya hawa tuongee mahali ingine. Na tunakutananga kila siku, mniambie wakati tumekutana huko. Hapa tukikutana tupange mambo ya wananchi wale. So vijana wa Makueni, na mimi nataka niwaulize viongozi, tafadhali. Nawauliza, and I am speaking to you as your father figure by office. Nataka niwaombe tuondoe vizuizi, kwa sababu saa zingine tukitaka kufanya kazi fulani tunaweka vizuizi, mpaka mimi nizungumziwe, mpaka mimi nipatiwe kakitu, mpaka mimi ni... Hapana, hiyo maneno tuachane naye. Hakuna mtu atapatiwa chochote. Niliwasema wafisadi na wakora na wezi, mambo yao ni matatu wote, na haina rank. Hata kama wewe ni kiongozi, ukitaka kujiingiza kwa mambo ya ufisadi, mambo yako ni matatu. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Kwa sababu hawa wananchi wametuheshimu sisi, tuko na mshahara, wao hawana. Sisi ambao tumepatiwa kazi na wale wananchi, kama sisi ndio tutazuia nafasi yao pia wapate kazi hiyo, hata mbele ya Mungu tutapata laana. We must as leaders do everything possible to facilitate government programs, whether they are county or they are national, that benefit the people, because they are our employers and it is the reason we have a job to do. So nawaomba, mimi nataka pia nishukuru my younger brother Mutula Kilonzo Jr. kwa ile kazi anafanya hapa na ushirikiano ambayo tumeweka. Kwa maneno ya matibabu, mimi nilisimama hapa Makueni nikawaambia tutaweka mfumo mpya, kwa sababu ile mfumo ilikuweko ilikuwa na ubaguzi, haikujali wale wa chini. Ndio sababu tumebadilisha sheria, na mimi nataka niwashukuru wabunge kwa sababu tuko na sheria mpya sasa Kenya ya mambo ya matibabu, na hiyo sheria iko na mambo manne ya muhimu. Ya kwanza, tumekubaliana matibabu tunapeleka mpaka kwa kijiji, ndio tumeweka community health promoters. Kenya tuko na community health promoters 100,000.
Identified by the counties, equipped by the national government. Because we are one government. Na pale kijijini tutakuwa sasa na muuguzi, community health promoter. Kila nyumba 100 tutakuwa na community health promoter. Anatembea kwa manyumba yenu, napima mambo yenu, kwa sababu tunataka kuanzia matibabu pale chini, bottom, ndio tuanzie hapo. Ya pili, tumekubaliana ya kwamba kuna wananchi hawawezi kulipa bima ya afya. They cannot pay NHIF. Wale wako chini. Tumekubaliana ya kwamba hawa wote we are going to identify them vile tuna identify wale wa cash transfer. Hawa wote tumesema for the first time, the people who cannot afford to pay for health insurance, the government of Kenya is going to pay for them. Ili kila mtu awe na bima ya afya, ikifika kiwango fulani aende level 3, level 4, 5 and 6, awe na bima ya kulipia gharama hiyo. Ya tatu, tumesema vile vile kwa wale wako na uwezo wa kulipa, pia tutawaweka kwa viwango. Kila mtu atalipa kulingana na mapato yake. Kwa mfano, wale watu wanalipa 500 saa hizi, kama yeye ni mama mboga ama mtu ya bodaboda, mapato yake ni shilingi 5,000, 10,000, tutampunguzia badala ya kulipa 500 kila mwezi kwa NHIF alipe 300. Na tuko na wengi. Alafu ya nne, tumekubaliana vile vile under this new program, sheria hii mpya ambayo tumepitisha, pia tumekubaliana ya kwamba tutakuwa na chronic illness fund, hazina maalum ambayo itakuwa available kwa Wakenya wote kwa magonjwa ambayo yako na kiburi na kisirani kama ile ya cancer, diabetes, hypertension and all the chronic illnesses. Kwa sababu tumesema hatutaki mwananchi tena auze mali yake, auze ng'ombe ama shamba, aende alipe gharama ya hospitali. Hiyo gharama yote ya hospitali ya kansa na nini, saa hizi tunafanya harambee, tunakusanya milioni 1, milioni 5, milioni 2, 500,000. Hiyo mambo ya harambee tutawacha kwa sababu tutakuwa na hazina maalum na hakuna Mkenya tena atauza mali yake kulipa gharama ya hospitali. Hiyo ndio mpango tuko naye. Na mimi nawaomba watu wa Makueni, that is the program we have put in place. Na wauliza sisi ambayo tuko na mshahara kubwa kubwa, kuanzia mimi na hawa waheshimiwa, sisi tulipe kidogo zaidi ndio tupunguzie mzigo wale wameketi huko, mzigo yao ikuwe kidogo. Ama mnataka mzigo iende kwa wanani? Sisi wadosi ndio tubebe? Ndio. Ati mmesema nani abebe hii mzigo? Sisi hapa wadosi au wako wameketi hapa mbele. Sasa nyinyi waheshimiwa, wacheni maneno. Mmesikia vile wananchi wamesema. So tuendelee namna hiyo. Mimi vile vile nataka niwaeleze, mmeniuliza mambo ya maji, na mimi nataka niwahakikishie, nilikuwa hapa nikawaambia mambo ya Thwake Dam tutakamilisha katikati ya mwaka huu. Tumepata changamoto kidogo kwa sababu imebidi tuongeze ile ukuta ya kuzuia maji ndio tuweze kutega maji zaidi. Our experts have indicated to us that it is better that we increase the embankment so that we can store more water. Na jambo la pili, pesa ambayo tulikuwa nayo imepungua, imebidi nirudi tena kwa Africa Development Bank na wamekubali kutuongezea pesa shilingi bilioni 7 ili tuweze kukamilisha kabisa hiyo program ya hiyo maji. Na nimewaeleza viongozi wenu ya kwamba the new timetable, kwa sababu ya additional work, na additional resources. Ni kabla ya mwisho wa mwaka huu mimi nitarudi hapa kuja kufungua rasmi hiyo maji, mkunywe, mtumie manyumbani, mtumie kwa irrigation na vile vile mtumie kwa mifugo, so that we can grow this region. Tuko na maji ingine tofauti tofauti, tumepangana na hawa viongozi. Vile vile tumekubaliana mambo ya kuzalisha chakula Kenya. Na mimi nataka nimshukuru Mungu kwamba tulienda kiwanjani pale tukaomba Mungu pale Nyayo Stadium atusaidie mvua. Mungu ametupatia mvua mwaka uliopita, tukawa na mpango ya mbegu, tukapunguza gharama ya mbolea. And I committed, I remember nilisimama hapa nikawaambia hii bei ya mbolea tutatoa shilingi 7,000 ikuje chini. Leo mbolea tunauza hapa 2,500. Na mimi nataka nimuulize gavana wenu, nimshukuru kwa sababu tumekubaliana na yeye mbolea isipatikane tu kwa ma towns kubwa, tusukume iende mashinani. Na hivyo ndivyo tunafanya. Nataka niwashukuru wakulima, walituzalishia chakula mwaka uliopita. Kwa sababu ya mvua, mbegu na mbolea tulipunguza bei, tukaongeza magunia kutoka 44,000 mpaka magunia 60,000, milioni 44 mpaka milioni 65 mwaka uliopita. This year tuna target magunia milioni 75 this year, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba tunaondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Na niliwaeleza hii njaa hatuwezi kufukuza kwa maandamano. Huwezi kufanyia maandamano njaa. Utafanyia maandamano njaa ndio itoke? Ama uvalie sufuria kwa kichwa, how is it going to help? So tumeshirikiana hivyo, na mimi nawauliza tena wakulima wetu wa taifa la Kenya. We have made arrangements again this year of seeds, certified seed. We've also made arrangements on fertilizer. The distribution is going now on across the country. Ndio tuzalishe chakula ili tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya, tuwe na heshima. Na mimi nataka niwaulize, kwa sababu inabidi niwaeleze, tunatumia karibu bilioni 500 kila mwaka kuagiza chakula Kenya. Mahindi tunaleta kutoka nje, ngano, mchele, sukari, edible oil. Na hiyo bilioni 500 ni pesa nyingi. Badala ya kuendelea kuagiza chakula kutoka nje, jameni, tuwe na mpango kuzalisha hiyo chakula hapa Kenya, ili hiyo bilioni 500 badala ya kulipa wakulima wa nchi zingine, tulipe wakulima wa taifa letu la Kenya. Tunakubaliana hivyo? Tutashirikiana namna hiyo? Very good. So tuendelee namna hiyo, tushirikiane namna hiyo, ndio tuweze kufikisha mambo yetu mbele. Sitaki kusema sana kwa sababu leo ni mambo yetu ya kanisa, lakini kwa sababu hata ingawaje tunapanga kwenda mbinguni, tuko na kazi kidogo tukingojea. Lazima tupange hapa, tusilale njaa, tupange barabara, tupange maji, nini, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Mambo yenu ya barabara, mimi narudi hapa kabla ya mwisho wa mwezi huu. Nitakuwa hapa Makueni na Ukambani kwa ujumla. Nitakuja na maneno yake. Nataka wabunge wenu wakiwa hapa. Katika budget ambayo mimi natengeneza saa hizi, napendekeza karibu shilingi bilioni 100 ya mambo ya barabara. Nyinyi wabunge munisaidie kupitisha huko bunge. Hapa Makueni nimeweka mpango ile ya last mile kwa sababu najua watu wengi bado hawajafikiwa pia na stima. Hapa Makueni mwaka huu tumeweka bilioni 1.5 ya kuunganisha watu 25,000 wapya Makueni County kwa huduma ya stima.
Na nimeweka mpango ya next year. Tumeweka bilioni 72 kwa program ya stima, specifically 22 billion shillings kwa last mile connectivity. Wabunge wenu wako hapa, waheshimiwa, mupitishe hiyo maneno ndio tuweze kupatia stima hawa wananchi, si ndio? Hawa wabunge ni watu wazuri, ni watu wazuri kidogo saa zingine yes, lakini ni watu wazuri generally, si ndio? So tupitishe haya maneno, tusongeshe mambo yetu mbele na tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Mimi nawauliza tu wabunge ya kwamba sote hii kazi yote ambayo tumesema, ukweli ni kwamba hatuwezi kuendelea kukopa pesa ya kufanya maendeleo Kenya. Lazima tutafute mbinu mpya ya kutafuta mapato, kuongeza ushuru, ndio tuweze kupeleka Kenya mbele. Mwisho kabisa, kama Mkristo, mimi nataka niwaambie neno la Mungu linatufundisha kwamba kuna siku tutasimama mbele ya Mungu. Sijui kama mko na hiyo habari. Mko na hiyo habari? Kwamba kuna siku tutasimama mbele